Siasa ni dynamic, zinabadilika wakati wowote. Wakati tunapambana, hata wakati tunaandika Azimio la Tabora, hatukutegemea kwamba kuna siku serikali ya Chama cha Mapinduzi itatekeleza yale tulikuwa tunayaandika. Hatukutegemea. Leo inatekeleza. Wakati tunaandika, hatukutegemea watu ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa ufisadi wakafanywa kuwa nembo ya ufisadi, iko siku wataibukia kwenye vyama vya upinzani na wakafanywa wagombea urais. Hatukutegemea. Lakini leo ndio wako kwenye upinzani, ndio vinara, ndio makamanda kimsingi. Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba kama sasa ufisadi unahama kutoka CCM unaenda upinzani, basi wale tuliokuwa upinzani ambao tulikuwa tunapambana na ufisadi na sasa upinzani umegeuka tena kuwa ndio watetezi wa mifumo ya ufisadi, tunahama na sisi tunaenda kule ufisadi ulikotoka. Maana sisi ni huruka yetu kwa kama mahali ambapo hakuna ufisadi. Clouds unasema suluhu ya kutopata yale unayoyatarajia kwenye chama chako ni kuhama au kupigana humo humo. Inategemea. Kwenye tamko kwenye barua yangu niliyomwandikia kiongozi wa chama, niliandika matatizo ambayo nimeyashuhudia ndani ya chama kuanzia 2016. Hakika nilikuwa nalifaa maneno niliyoyasema Aprili 25, 2016. Lakini ninaweza kutamka hapa mbele yenu na mnisikilize vizuri, na wanachama wa ACT wasikilize vizuri, kwamba matatizo ya ACT Wazalendo yameanza baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama wa 28 March 2015. Baada ya uchaguzi ule ndipo tukapokea wanachama wafuasi wa watu waliingia kwa wingi. Ndipo wanachama waliokuwemo waliokuwa wafuasi wa misingi wakaanza kuonekana hawana thamani. Hawa vijana kinaimba kwanza kuonekana hawana thamani, hawajui siasa. Yako mambo mengi ya ndani ambayo najua kuna marafiki zangu waliwahi kuandika, walikuwa walikuwa maasimu wetu sana, lakini kuna wakati walikuwa wanaandika ukweli, watu wa Mwanahalisi waliwahi kuandika yaliyokuwa yanaendelea ndani ya chama, na muda wote huo nimevumilia. Na uzuri wakati ule nilikuwa ni mtendaji mkuu wa chama, kwa I was very strong, na wanajua kuanzia wa juu kabisa mpaka wa chini wanaelewa kwamba nilipokuwa mtendaji mkuu wa chama I was very strong katika kulinda misingi ya chama. Ndio maana wakati nang'atuka ukatibu mkuu 25 Aprili 2016 nilijua nikisha banduka na asipopatikana katibu mkuu mwingine strong, mambo yataharibika. Nikawaambia wajumbe wa halmashauri kuu, nilipoambiwa hebu waeleze wajumbe wa kamati kuu na saa zako ni nini, niliongea sentensi moja tu. Wajumbe wa halmashauri kuu, lindeni misingi ya chama, kwa sababu salama ya chama hiki ni kubaki kwenye misingi. Nilijua tu kwamba wako wanaharakati wengi wameingia, na bahati mbaya sana wafuasi wa watu ndio wanapewa nafasi za uongozi, na mwisho wake chama kimegeukia cha kiharakati. Sikunyamaza na nilishukuru sana kimoyomoyo alipotangaza kuniteua kuwa mwenyekiti wa kamati. Mwanzoni akianza na kamati ya ulinzi na usalama, baadaye mwezi Mei mwaka huu ndo nikabadilishwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kampeni na uchaguzi. Aliponiteua nilifurahi kwa sababu nilijua nitaendelea kupambana. Lakini unapambana mpaka kiwango cha mwisho ambacho ukiona haiwezekani, basi nikamwambia ili tusiendelee kugombana kwenye uongozi, na sisi tumeweka ni chama pekee ambacho kina maadili ya very strong ya viongozi. Nikasema basi naomba niwe mwanachama wa kawaida, Nikishakuwa mwanachama wa kawaida, basi nyinyi muendelee, kwa sababu mtakuwa mkifanya maamuzi ambayo hatugongani, kwa sababu mimi si sehemu tena. Sikuwa tayari kuvunja miiko na misingi ya chama kwamba tunazungumza kitu kwenye kikao, tunakubaliana, alafu nikitoka pale mimi nakipinga tena hadharani au kwa wanachama. Nilikuwa sitaki hiyo. Kwa nikaomba nitoke. Nilivyojengua tu fikiria kutoka kwenye uongozi wa chama, lakini nabaki mwanachama. 2016 mwezi Aprili nilipokuwa nang'atuka kwenye katibu mkuu wa chama, nilikuwa nang'atuka na kubaki mwanachama. Hapakuwa na kelele. Uteuzi nilikuja kufanywa baadaye, ingawa ni siku hiyo hiyo, lakini nilikuja kuteuliwa baadaye. Lakini hawakupiga kelele. Leo nimetangaza kuwa mwanachama wa kawaida, kwa nini kelele? Kwa nini matusi? Wanasahau kwamba nililala kwenye sakafu ya chama makao makuu. Nilikuwa najenga hicho chama. Na baadhi yao walikuwa kwenye vyama vingine wanaendelea kusubiria posho za ubunge na posho za nani vinua mgongo vya udiwani na ubunge vipatikane, wagombee huko kwenye vyama vyao. Waliposhindwa wakakimbia kuja kutafuta nafasi za kugombea kupitia ACT. Leo ndio wenye chama. Sisi wengine ni wasaliti. Tulipokuwa tunaanzisha chama tuliulizana. Wenzangu wawili wakaniambia tunaomba uwe katibu mkuu wa kwanza wa chama. Nikakataa. Wakasema Profesa Kitila Mkumbo alikuwa na mpaka leo ni mtumishi wa umma. Ukimchagua kuchukua cheo cha kwenye chama anapoteza kazi ya utumishi wa umma. Logic ikatuonyesha kwamba tukimpoteza huyu wakati ule ndo tunaanza chama, tutakuwa tumepoteza pia mchangiaji ambaye anachangia kwa shughuli za chama. Ni bora aendelee na utumishi wake, kwa hiyo tusimpe nafasi ya uongozi. Mwenzetu mwingine alikuwa ni mbunge. Tungemtangaza tu kwamba huyu ni mwanachama mwenzetu, ni mmoja wa waanzilishi wa hiki chama, angepoteza ubunge pale pale, kwa sababu chama kilichompeleka bungeni kilikuwa ni kingine. Kwa mujibu wa katiba ubunge wake ungeishia pale pale. Tukamwambia endelea kukomaa huko, nenda nao mahakamani huko, mtajuana huko huko, wewe mradi usije ukapoteza ubunge haraka na haujajipanga. Kwa akaniambia mzee, tunaomba ujitoe. Nikamwambia mimi na familia Arusha, nikae hapa bila kazi, kwa sababu hivyo hivyo tutapambana. Kwa sababu ya mapenzi yangu katika kile tulichokuwa tunakifanya. Kuna watu hawajui kwamba nilikuwa nalala pale pale ofisini kwenye chumba kimojawapo kwenye sakafu, sikuwa hata na godoro. Leo wananitukana. Sasa ikishafika mahali hatuwezi kuendelea, unakubali kwamba hapa pameshindikana, unaondoka. Uhuru. Kuna tofauti na Zitto na mara ya mwisho mmewasiliana lini? Kwanza niseme mimi sina tofauti za kibinafsi na mtu yeyote. Na ndio maana kwenye tamko sijapambana na mtu yeyote. Sina tofauti za kibinafsi. Shida yangu mimi ni misingi ile tuliyokubaliana. Ingawa hatujawasiliana muda sasa, na hata baada ya mambo haya kutokea hajanipigia hata simu, hata kualikwa kwenye kikao cha kesho nilikuwa naalikwa tu, lakini yeye hajawasiliana na mimi, lakini sina ugomvi naye. Na kwanza namjua kwamba ni kawaida yake kutokuwa sio mwasilianaji sana, kwa hiyo sina problem yoyote na mtu yeyote. Na mheshimu mwenyekiti wa taifa sana, ni rafiki yangu, ni mchapakazi mzuri, mtendaji mzuri. Na mheshimu katibu mkuu wa chama, na waheshimu makamu wenye viti wote, na waheshimu. Ingawa makao makuu kuna watu wengine ambao ndio wamenitukana, na ugomvi wangu mimi ni kwamba mbona uongozi wa chama wa juu hauwakemei hawa? Mbona hauwaambii? Siasa sio vita. Kama Mwigamba amechoka uongozi, ameamua kujiuzuru kwa sababu alizozitoa, sisi tuna msingi namba 6, kuheshimu uhuru wa mawazo na matendo. Wangeheshimu, waniache nipumzike.
Siwezi kusema nipumzike kwa amani, maana ningekuwa nani, lakini wangeniacha nipumzike niendelee kuwa mwanachama. Asanteni sana.